Najua haja.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwamba kumbe tumehamishwa kutoka kundi moja kwenda kundi jingine. Tumehamishwa kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Lakini mbona ni kana kwamba hatujahamishwa? Mbona ni kana kwamba tunayaishi yale yale maisha ambayo tuliyokuwa nayo hata kabla hatujahamishwa? Kwa nini? Kwa nini tumeokoka na bado tunapambana au tuna haso? Maisha yetu yamekuwa ya gumu, magumu kweli. Je, hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe? Kwamba mtu anapookoka lazima apitie kashikashi, michaka michaka kama hiyo? Sasa kama iko hivyo, why maandiko yanasema mwana wa Mungu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli? Uko wapi uhuru ambao umesemekana kwamba Yesu Kristo akimweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli? Na kimsingi tulipookolewa au kabla hatujaokolewa tulikuwa watumwa. Tulikuwa watumwa kwenye kambi ya Ibilisi. Na Ibilisi ndiye aliyekuwa bwana jela, alikuwa mkuu wa gereza, na alikuwa akitutumikisha katika mambo mbalimbali. Na siku tulipookoka, maandiko yanasema tumehamishwa kutoka kwenye gereza hilo, kutoka kwenye utumwa huo, na tumeingizwa katika uhuru. Lakini mbona hatuoni uhuru? Mbona bado kula yetu ni shida, maisha yetu ni kupambana? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatishwi na wewe kuokoka.
Nataka kwanza fikra zako zilipokee hilo. Shetani hatishwi na wewe kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na question mark kwenye mindset yako kwamba shetani hatishi tena. Ndiyo, shetani hatishwi na wewe kuokoka, kwa sababu kama angekuwa anatishwa na wewe kuokoka, usingeyapitia yale unayoyapitia leo, si ndio? Sawa sawa, si ndio eh? Kama kweli alikuwa anatishwa na wewe kuokoka, basi usingekuwa hivyo ulivyo leo, nisingekuwa hivi nilivyo leo. Hiyo inatupa kwamba shetani hatishwi, haogopeshwi na wewe kuokoka. Hicho hakimtishi sana, kinaweza kumtisha kidogo sana, kwa sababu kuokoka ni njia. Kuokoka ni njia ya mabadiliko makubwa sana ambayo Mungu ameyakusudia kwetu. Kwa hiyo haimtishi sana sana ima kuokoka, haimtishi sana. Inamtisha lile tukio la kwanza la kuamua tu kuhama kwenye kambi yake, kuamua kuachana na mizigo yake, kuamua kuachana na yeye na ukaingia ndani ya Kristo. Lakini kuna stage ya pili ambayo anaitegemea kuiona kwa huyu mtu aliyefanya maamuzi ya kuokoka, na hapo ndipo watu wengi tumelala. Umepambana, umeokoka, lakini umekwama kwenye behewa la tu kuokoka. Unapopanda train lina mabehewa kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mabehewa kadha wa kadha, unaweza wewe tangu umepanda kwenye hiyo train na inaelekea Kigoma, ukajikuta ulipokaa ni pale pale kwenye lile behewa, haujajua mabehewa mengine yakoje. Unaweza kusema hivi, unajua nimekata tiketi kwenye behewa hili na hii ndio siti yangu, ni sawa kabisa. Lakini kuna watu huwa wangetamani kuona kwamba na hii siti nyingine au na hili behewa nyingine wanaosema first class likoje, wanakaaje, wanahudumiwaje, wanasaidiwaje. Mtu ambaye ana kujua radha ya pizza kama hujaionja, huwezi kuonja, huwezi kujua radha ya samaki kama hujawahi kuonja samaki. Yawezekana unakula samaki lakini samaki wa kupwaza, hujawahi kuona kwamba kuna samaki wa kuchomwa, radha yake ikoje. Inawezekana unakula nyama sawa, lakini nyama unayokula wewe ni ya kupika mchuzi, lakini hujawahi kuona wala hujawahi kuwaza radha ya nyama ya kurosti. Siku utakapoona radha hiyo, hutatamani kubaki kwenye radha ile ambayo ulikuwa umeizoea. Na hiki ndicho ambacho kanisa limemiss. Tumezoea na tumekaa pale pale tukifikiri kwamba ndio tumefika. My dear, hatujafika bado. Kuna mahala tunakwenda na tunakwenda na tunakwenda, na lazima twende na lazima tufike kwa jina la Yesu. Hebu msema amen. Vizuri sana. Sasa hebu ufungue kwenye Biblia yako kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18. Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Natamani kabisa kabisa katika Roho Mtakatifu kila mmoja awe macho, usilale hata kope moja, lakini pia usisinzie sinzie au usikae kwa huzuni, kwa sababu leo nina dawa. Leo nimekuja na dawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na dawa mbalimbali hapa, sio dawa moja, dawa mbalimbali. Kuna dawa ya kutibu utaji umaskini iko hapa, nimekuja nayo. Kuna dawa ya kuponya vidonda vya tumbo, nimekuja hapa, ninayo. Kuna dawa ya kuponya msongo wa mawazo, nayo nimekuja nayo hapa. Kwa hiyo naomba usilale hata kidogo, kwa sababu unapoingia kwenye chumba cha daktari unapaswa kutoa maelezo au kumsikiliza daktari anachoeleza kwa makini sana, ili anapokuandikia dozi, basi dozi ile iweze kuleta manufaa na itibu tatizo. Hebu sema amen. Amen.
Kama huna Biblia pia simama vile vile kwa imani, kwa sababu Mungu anakwenda kukupa Biblia, na akikupa fedha ya kwanza kabisa wiki hii, Mungu akikupa fedha ya kwanza kabisa wiki hii na huna Biblia, kanunue Biblia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na hayo ndiyo Bwana anasema kwa ajili yako. Nataka tusome mstari wa 18, 2, 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Turudie tena 2, 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ehe. Rudia tena tujue. Ehe. Turudie tena mstari wa 18, 1, 2, 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Naomba ukae sasa. Hilo andiko lilikuwa inapaswa lisomwe na mtu aliyesimama, na kama ulivyosimama hivi rohoni usimame vile vile kwa jina la Yesu. Nasema kama ulivyosimama hivi, hata yule aliye kiwete rohoni, simama kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mtume Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hebu sema watakatifu. Kwanza hapa naongea na watakatifu. Nataka kwanza hilo liende clear. Hapa naongea na watakatifu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao, asema Bwana, sio Pastor Adriano. Kwa hiyo mimi na wewe tulioketi hapa leo kwenye mkutano huu wa mwanakondoo aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo, sisi ni watakatifu. Hebu sema mimi ni mtakatifu. Na maandiko yanasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa naongea na watakatifu. Hebu sema tena mimi ni mtakatifu. Hata kama umetenda dhambi jana, Mungu anasamehe dhambi kwa sababu ametuita katika utakatifu. Hebu sema amen. Sasa Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nini? Hebu sema yatiwe nuru. Kumbe kila mmoja hapa anayo macho, na hayo macho ni macho ya moyo. Hilo neno moyo lililozungumzwa hapo, utaona lina tafasiri nyingi sana. Moyo unaozungumzwa hapo sio ule moyo wa kibiolojia unaopampu damu kupeleka katika mishipa ya mwili, sio moyo huo unaoongelewa. Lakini neno moyo kwa tafasiri yake, maana yake moyo ni center. Hebu sema center. Na si tu center, lakini moyo ni chanzo cha maamuzi au chanzo cha jambo lolote. Ndiyo maana utaona Daudi anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Sasa anapoongelea moyo, haongelei moyo wako ulio na pressure au wamekupima hospitali wakasema moyo wako una tundu au moyo wako ni mkubwa. Haongelei moyo wa namna hiyo. Ndiyo maana Yesu siku moja akiwa duniani akawa anawaambia wana wa Israeli waliokuwa wanamjia kutafuta ishara na miujiza, akawaambia hamtapewa ishara isipokuwa ya Yona. Yona alikuwa amemezwa na samaki na amekuwa ndani ya tumbo la samaki, na akakaa katika moyo wa nchi, akakaa katika vilindi vya bahari siku tatu. Akasema hata mimi mnavyoniona mwana wa Adamu nitapigwa, nitateswa, baadaye nitakufa, lakini nitawekwa katika moyo wa nchi. Kwa maana ya kwamba katika ile senta inayokontrol ulimwengu. Ulimwengu unapoona, kama nilivyotangulia kusemesha huko awali kwamba ulimwengu huu unaongozwa, Hauendi tu wenyewe, kuna mtu anauongoza mahala fulani. Kuna operator mahala ambaye anaoperate mitambo yake sawa sawa, na ndiye anayeongoza matukio yote yanayoendelea duniani, hali zote zilizoko duniani. Lakini anaoperate kutokea wapi? Kwenye moyo. Hebu sema moyo, maana yake kwenye center. Na huyo operator ili aweze kuoperate akiwa katika huo moyo, maana yake lazima awe anaona direction zote. Kaskazini anaona, mashariki anaona, kusini anaona, kaskazini anaona, anakuwa anaona juu, anaona na chini. Hiyo inamsaidia kuweza kuoperate sawa sawa. Utaona katika mataifa mbalimbali, utaona wana system ya maadui kutokea mbali. Una uwezo kuona uharibifu kutokea mbali. Una uwezo wa kuona kinachoendelea hata kabla hakijaingia kwenye mipaka au kwenye anga la Tanzania. Kina uwezo wa kuona. Na anakuwepo operator aliyekaa kwenye huo mtambo ambao ili aweze kutoa taarifa husika na sahihi na ziweze kutendewa kazi na ziweze kuleta matokeo halisi, maana yake lazima awe ana uwezo wa kuona sawa sawa. Na nini kinachomfanya aweze kuona? Ni kile chombo kinachoitwa rada ambacho kimewekwa kwenye satellite mahala fulani, kinaning'inia angani, ambayo mawimbi yake yameletwa mpaka kwenye laptop yake au kwenye kifaa chake ambacho ana uwezo wa kuona. Anaweza kuona mashariki mwa dunia, anaweza kuona magharibi mwa dunia, anaweza kuona kusini mwa dunia, anaweza kuona kaskazini mwa dunia. Na anapoona kuna jambo lolote linatokea aidha nchi fulani ya duniani, na anaona lina mwelekeo wa kuja Tanzania, anajaribu kuanza na kuangalia hawa ni wakina nani, wamepanda chombo gani na wana azima gani. Ana uwezo wa kuzoom, akaizoom ile rada yake ikamletea, akaona kuna watu watatu wako ndani ya chombo, na hiki chombo ni chombo cha aina fulani, na hiki chombo kimebeba kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ana uwezo wa kusoma na akatoa taarifa kwenye mipaka au kwenye jeshi la anga au kwenye jeshi la majini au kwenye jeshi la nchi kavu kwamba jamani, kuweni macho kwa sababu kuna kitu kinakuja sikielewi vizuri. Naona kuna watu watatu wako ndani ya chombo fulani, wanatokea mashariki ya mbali, wanakuja, lakini sijajua sawa sawa wanaelekea mwelekeo gani, lakini naona kana kwamba wamefesi kuja Tanzania. Kwa hiyo kaeni sawa sawa na washeni mitambo yenu. Kwa hiyo unakuta sasa watu wanaanza kukaa, masikio yanakuwa yako attention. Maana yake nini? Kuna kitu chaweza kutokea anytime. Hiyo inaitwa rada ambayo ina macho ya kuweza kuona. Sasa wamekopi wapi? Ulimwengu ni ulimwengu unaoendeshwa kiroho au unaoendeshwa na watu wa rohoni, ambao ulimwengu wa roho unaozungumzwa, Sesi mtumishi wa Bwana alisema hapa kwamba ulimwengu wa roho sio mbinguni. Ulimwengu wa roho ni somewhere hapa hapa tulipo, ambapo wanakaa roho za aina zote. Roho chafu zinakaa, roho takatifu zinakaa, roho za wanadamu zinakaa kwa ajili ya kutimiza azima zao katika ulimwengu unaoonekana kwa mwili. Maana yake ulimwengu wa mwili hauwezi kuwepo isipokuwa ulimwengu wa roho uwepo kwanza. Hakuna kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili isipokuwa kipo kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Kwa hiyo Mungu sasa yeye na yeye akaamua yeye na yeye kuweka ndani ya kila uumbaji wake, ndani ya kila aliyemuumba, akamwekea kitu kinaitwa macho ya moyo wako, ambacho hicho kitu kina uwezo wa kumulika. Adui akija nyuma waweza kumuona, akija kushoto waweza kumuona, akija kulia unaweza kumuona, akija mbele unaweza kumuona. Sasa adui sasa, kwa sababu anajua hilo, anachokifanya adui anapofusha hiyo lens. Kwa hiyo kuna watu wengi lens zao zimepofushwa hapa. Tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo naamka kutokea pale nilipolazwa. Kuna mtu ameelewa mpaka hapo?
Aanze kuona uzima, aanze kuona yasiyowezekana yanawezekana. Manake picha ya nje inapoonekana kwamba umezungukwa pande zote, picha ya nje inapokuonyesha kwamba umekwisha kabisa, hautoki hapo, haiwezekani hapo. Lakini mtu huyu huyu ambaye kwenye picha ya nje anaona amezungukwa pande zote, unashangaa unatoka, anatokeza anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unajiuliza unayawezaje mambo yote yanayokutia nguvu, hali ya kwamba umezungukwa pande zote, hali ya kwamba kodi ya nyumba hauna, hali ya kwamba mgonjwa mama yako sasa hivi yuko ICU, hali ya kwamba mwanao unayemtegemea alishafukuzwa shule, amefukuzwa ada. Utawezaje kumwabudu Bwana? Utawezaje kuendelea kubaki mbele za Mungu? Maana yake nini? Kama fikra zako sasa haziwezi kuona katika ubaya, haziwezi kuona katika uharibifu, haziwezi kuona mema. Na nikwambie, fikra ina uwezo wa kubadilisha situation yoyote inayotokea kwenye maisha yako na ikawa sawa kwa jina la Yesu. Mimi nasema ziko situation ambazo haziwezekani, ziko situation ambazo zimefika mwisho, kuna situation ambazo ni critical, lakini nikwambie yuko Mungu abadilishe situation. Ana uwezo wa kubadilisha yale yaliyopotea akarudisha tena, yale yaliyoharibika akaonyesha tena. Nasema lipo tumaini kwa mtu uliokatwa. Yawezekana ulishakatwa tayari na waishafurahi tayari, na nikwambie liko tumaini kwa mtu uliokatwa, maana chipukizi litatoka machipukizi tena. Naona kuna chipukizi linatoka, naona kuna ndoa inakuja, naona kuna afya inakuja, naona kuna ushindi unatokea, naona kuna taifa inainuka, naona kuna familia inagain nguvu tena. Nasema siongelee kwa namna ya statistiki za Kitanzania wala biological system za Kitanzania wala system za ulimwengu huu. Naongelea kwa namna ya rohoni kwamba kuna tumaini kwa mti uliokatwa kwa jina la Yesu. Nasema liko tumaini kwa mti uliokatwa kwa jina la Yesu. Nasema liko tumaini kwa mti uliokatwa. Anasema Ayubu, liko tumaini kwa mti uliokatwa. Wakati Ayubu anazungumza hayo, mali zake hakuna, watoto hakuna, afya hakuna, ndoa imeingia shida. Unajua kuna ndoa nyingine zinashikwa na mali, kuna ndoa nyingine zinashikwa na watoto, kuna ndoa nyingine zinashikwa ukiwa wewe uko vizuri na afya njema. Na ndio maana hakuna mtu katikati yetu hapa ana uwezo, kama ni binti au ni kijana, anataka kuoa mtu ambaye afya yake ni mgogoro, au ni binti ambaye angetamani aolewe na kijana hohehahe ambaye hana chochote, ukimwona amechoka kabisa. Hakuna mtu angependa hivyo. Kila mmoja utamuona ukimuuliza wataka kuolewa na mtu wa namna gani, anakwambia nataka kwanza mtu ambaye ni giant, alafu amepanda, alafu shingo yake nyembamba kidogo, alafu akitembea anatembea kwa malingo, alafu ananukia nukia vizuri, kuna perfume kadha wa kadha zinanukia vizuri vizuri. Anasema huyo ndiye ninayemtaka. Moyo wako change mind. Mungu afanye kazi kwa namna hiyo, huko utakuwa umepotea. Ndio sasa Ayubu kwenye hali hiyo, ukisoma Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, Ayubu anasimama katika hali hiyo, anasema liko tumaini kwa mti uliokatwa, maana utachipua tena, utachipua tena. Wakati anaongea hapo, ana watoto wamekufa wote. Wakati anaongea hapo, afya yake ni mgogoro. Wakati anaongea hapo, mkewe aishamkimbia, aishaenda kwao au kwa shangazi yake, kwa mashoga zake. Yuko peke yake katika hali ya ukiwa. Marafiki zake waliokuwa wanaomba pamoja wamekaa pembeni. Akasema lipo tumaini. Sasa kwenye situation kama hiyo sasa, maana yake kinachokufanya wewe uweze kusimama na kustabilize kwenye hali hiyo, maana yake lazima nafsi yako, lazima dhamira yako, lazima ile fikra yako iweze kuona vitu hata kwenye giza. Kuna mtu hajanielewa? Nasema fikra inaweza hata umewekwa ndani ya tope, yenyewe inaona viliko kwa nyuma ya tope. Nasema hivi, fikra yenyewe ina macho ambayo sio macho ya ulimwengu huu na sio macho ya kawaida. Hata kama ameweka ndani ya kaburi, una uwezo wa kuona bado. Na ndio maana nitangaze kuanzia sasa, kuna wale moyo wako umewekwa ndani ya kopo, na kaniambia hivi, yale macho ya moyo Yesu. Akaona na akajitamkia, nitachipuka tena. Hivyo unajua kama hujala na wewe akili zako zinagota kwenye kula tu, unaweza kumtenda Mungu dhambi kwa sababu ya kukosa chakula. Kama hujaolewa, akili zako zote, mawazo yako yote yamegota kwenye kuolewa, unaweza kumtenda Mungu dhambi kwa sababu hujaolewa. Kama ni utajiri huna, na macho yako yote yamebase kwenye utajiri, mimi nakwambia unaweza kumkosea Mungu kwa sababu ya kutokuwa na utajiri. Mtume Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sawa eh? Hebu twende tukodoe macho yetu hapo kwenye hilo andiko. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue. Hebu sema mjue tumaini la mwito wake. Neno mwito maana yake kuitwa, kuitwa kwenu. Tumeitwa ndugu yangu, tumeitwa. Watu wengi wanafikiri wito ni kwenda kumtumikia Mungu. No, tumeitwa, tumeitwa. Sasa kuna watu tumeitwa na tuko ndani ya kuitikia, tumeitika wito na tupo, lakini hatuoni. Hata kama ananuna ataondoka, maana Biblia inasema ataondoka, kwa sababu ndani wote wanasema ataondoka. Hata kama mambo yako sawa ataondoka, hata kama haiwezekani ataondoka. Mungu alishawaambia, akawaambia nitayaondoa haya mataifa saba yenye nguvu kuliko wewe, yana nguvu sawa, lakini nitayaondoa. Hayawezekani kwa, lakini nitaondoa. Mnajiona kama sisimizi, lakini mtawaondoa. Sio wewe uende kupigana nao wao, wewe. Sasa hawa jamaa wakaingia kule wakapeleza, walipoona wana wa Anaki, walipoona manefili majitu, alafu wakajicheki, wakajiona wao ni panzi. Wamesahau taarifa ya kimungu kwamba nitawaondoa. Lakini Kalebu na Joshua wao wanapoona, kwa sababu tayari ndani yao wana scripture ya neno la Mungu ambayo inasema nitawaondoa. Wana nguvu kukuliko, lakini nitawaondoa. Wamekuzidi maarifa, lakini nitawaondoa. Nataka nikwambie usiogope, usiogope kusimama popote wakati wowote, hata kama ana maarifa. Kama Mungu amekuchagua, maarifa yake yatawekwa chini, alafu utapenya kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja akaniambia siku moja, unajua wewe, namna ulivyo hivyo hutaweza. Nikamwambia hivi, sikiliza, sio swala la kuweza hapa, ni sawa Mungu amekusudia nende, wewe unaweza sawa, lakini mimi Mungu sio kwamba amenipa kwa sababu unaweza, yupo pamoja na mimi anisaidie, kwa sababu lazima anisaidie. Sifanyi kwa akili zangu, sifanyi kwa maarifa yangu. Na nikwambia hivi, hata wewe vile vile futa mawazo kwamba unaweza kufaulu kwa sababu unajua kuomba au kwa sababu umekaa muda mrefu. Nakwambia hivi, weka imani ndani ya neno la Bwana kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Maandiko yanasema wakiangalia hivi, wakaona taifa zao wakina Shedrack, wakina Caleb na Joshua, wakasema sikilizeni, sikilizeni jamani, Mungu aliyetutoa Misri akatuokoa na hatari zote za Farao, hata hawa msiwe na wasiwasi, hata hawa ni chakula. Anasema ni breakfast. Wanaongea maneno ya kejeli sana, wanasema hawa ni cha mtoto, ni cha mtoto. Kuna Ogu mfalme wa Bashani kule alipigwa chale. Kuna na hiyo kuna mengi Mungu ameyafanya. Huyo ni cha mtoto. Hata kama angekuwa ameungana ni saba, ni mtu mmoja. Na nikwambie Bwana atamuondoa mbele yako. Natangaza Bwana amuondoe mbele yako, kwenye biashara yako amuondoe, kwenye kazi yako amuondoe, kwa watoto wako amuondoe, kwenye shule yako amuondoe. Hebu sema amuondoe. Mungu anaondoa. Mungu anaondoa na hajawahi kushindwa.
Ukiona hayajatoka maana yake time bado. Subiri saa yake inakuja. Mungu huwa ni Mungu anayeondoa. Kwa hiyo hawa wakaona sawasawa na macho ya dhamira zao, macho ya mioyo yao ikaona. Cha kwanza, macho ya moyo wako lazima yamuone Mungu, ukuu wake, utakatifu wake, enzi yake. Ndio maana vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wako vizuri kwenye mindset zao. Sio shule, shule hawajaenda vizuri, lakini wana knowledge kuhusiana na Mungu wao. Na ndio maana hata wanaposimamishwa Nebukadreza, Nebukadreza anawaambia, nimesikia kwamba hamwabudu na mmekataa kwamba hamtaabudu sanamu yangu. Ni kweli maneno mnayosikia? Jamaa wanasema ni kweli mfalme, wala usio na wasiwasi. Sisi hatuabudu kitu ambacho sio Jehova. Akasema nasemaje? Akasema subirini, chocheni huo moto mara saba zaidi. Akasema chochea tu, kwa sababu kwenye akili zetu kuna mindset inasema moto ni cha mtoto, moto ni cha mtoto. Kama hujafika, na ndio maana mtu wa kwanza wa kushinda ni mazingira yako. Mazingira ulionayo kama hayana uwezo, Mungu uliyembeba akawa juu ya mazingira, amemezwa na mazingira, maana yake huwezi kusurvive, maana yake huwezi kuenda. Kama kuna vita namna hiyo, usijaribu kupigana hiyo vita kwa sababu hutashinda, kwa sababu unashinda pale tu unapomweka Mungu juu ya mazingira hayo. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na Mungu ambaye ni moto lao. Kuna moto wa Farao, lakini wana Mungu ambaye ni moto lao. Moto wa Farao hauli, lakini moto wa Mungu unakula na haubakizi, na unabakiza majivu. Maandiko yanasema walikuwa na future, walikuwa na mtazamo wa namna hiyo, na ndio maana hawakuogopa. Wakasema Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini la, hata kama hakuja kutuokoa, hatuko tayari kuabudu sanamu yako mfalme. Ukiwasikiliza wanajaribu kuwaza hawa wanaongea vitu gani, lakini walikuwa ndani yao wameweka kitu, sio maombi. Lazima ugeuke. Unapokuwa shughuli yao hawakufati, kwa sababu hakuna mtu aliyefuata upupu. Watu wote wakiona upupu wanaukimbia. Ukimwona mtu anafuata upupu hajui upupu ni nini. Wangapi wanajua upupu hapa? Sisi wa vijijini tunajua maana ya upupu. Ndugu yangu, logo uingie kwenye upupu. Alafu upupu wenyewe ni majani ya ajabu tu. Unaingia, ukitoka pale hayawashi. Ngoja ukae mahali. Unavua nguo zote. Hiyo ndio kazi ya upupu. Alafu upupu ukienda kuoga utajua kama hujui. Ndio shida ya upupu. Unajifanya wewe ngoja niende bafuni nikaoge. Hayo maji utayakimbia mbona. Unatoka bafuni uchi. Hutajua sebuleni kwa Mungu unaanza safari. Usipokuwa nao njiani wanakupa vitu vya kwao. Ulianza vizuri umemaliza vibaya. Wangapi wamepewa vya kwao? Sio wako wengi. Walianza vizuri katikati wakapewa nyau. Hapo kaambia huyo ni nyau, unanionea wivu. Huyo ni nyau, unanionea wivu. Ndugu yangu, huyo ni nyau. Hamna. Unanionea tu wivu, wala sio nyau, sio nyau. Unakuta kuangalia ni nyau wake yani. Alafu unamkuta mtu anasema Mungu alimtokea kabisa. Kutokewa mwaka jana sio leo. Waweza kutokewa kabisa mwaka jana, umetokewa kabisa, hakuna shaka na wewe, lakini hapa katikati mambo yamebadilika. Umepewa nyau. Halafu bado unajigamba kwamba uko super. Hauko super. Na ndio maana mambo ya wokovu sio jana, ni leo. Na hapo tunaheshimiana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Sema imeandikwa, Mungu wa dunia hii aliyepofusha fikra zangu, sema leo naondoa upofu, naondoa upofu uliowekwa kwenye macho ya nia yangu, kwenye macho ya moyo wangu, kwa damu ya Yesu naondoa giza, naondoa giza niliyowekewa kwa damu ya Yesu, kwa Naweka kiu ya kujifunza, kiu ya kumtafuta Bwana, kiu ya kuchunguza mambo ya Bwana kwa damu ya Yesu. Leo nuru iwake ndani yangu, ing'are ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema macho yatiwe nuru. Sasa nuru ni nini? Nuru sio kwamba eti kuna taa unawekewa kwenye ubongo au kwenye nani. Sio hivyo. Nuru maana yake ni maarifa. Tuko sawa sawa eh? Nuru maana yake ni maarifa. Maana yake anza kutafuta maarifa kwenye hiyo areas uliopo, kwa sababu maarifa ni taa inayomulika wanaokuja wote sio sawa. Kuna wengine wanakuja ni nyau, ila wanapokuja sio nyau, wana pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Kwa hiyo taa inamulika, haioni tu pembe, lakini inaona ni pembe za kuvaa. Ahabu akiwa mfalme amemwita Yehoshafati waende kupigana vita na Ramoth Gileadi. Ni Yehoshafati akamwambia, una manabii hapa? Akasema ninao. Alikuwa Ahabu ana manabii 450 na kiongozi wao anaitwa Sedekia. Na inawezekana kabisa mfalme hakuwa anajua tabia za Sedekia. Alikuwa akitokea kwa mfalme amejipamba kwa namna fulani na ana mavitu vitu amejiwekea, hajapewa na Mungu. Lakini aliyeitwa na nimeitwa nione tumaini la kuitwa kwangu na utajiri wa utukufu na wa ulisi wake Yesu Kristo, jinsi ulivyo mwema kwa watakatifu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe unalo kusudi leo kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Katika upofu wa macho ya mioyo yetu, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra ili kwamba isituzukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amepofusha macho ya mioyo yetu ili kwamba tusijue tumaini la kuitwa kwetu na utajiri wa utukufu na urithi ulio katika Kristo Yesu kwa watakatifu jinsi ulivyo. Hatuna mwingine awezaye kutusaidia ila ni wewe Roho Mtakatifu. Macho ya mioyo yetu uyatie nuru leo, kama vile Yesu alipogusa macho ya yule kijana aliyekuwa kipofu, alimtoa nje ya mji, akatema mate, akachota udongo, akaupaka kwenye macho yake. Baada ya pale akamwambia, unaona nini? Akasema, naona watu kama miti. Ukaweka mikono tena, na ndipo alipoona sawa sawa. Tuko hapa leo Bwana, tunataka tuone sawa sawa, tuone sawa sawa tumaini la kuitwa kwetu, tumaini la kuja kwako, tumaini la kuja msalaba, tumaini la kuacha mengine ya dunia na kufuata wewe. Tazama, hii siyo sawa, haikubaliki kwamba tuko ndani ya wokovu, tuko ndani ya Paris ya mbinguni, tuko ndani ya ufalme wa Kristo, lakini tunaishi maisha ya kinyonge, maisha ya umaskini, maisha ya laana, maisha ya mahangaiko, maisha yasiyofaa. Imetosha. Na kuhitaji Roho Mtakatifu We need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit. We need your power. Tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji macho yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji maarifa yako, tunahitaji kutiwa nuru, tunahitaji kufunguliwa leo, kuondolewa upofu leo, tuone, macho yetu yaone. Raposhatarabashutu. Ninaomba watu hawa Bwana, usiwapite leo, usiwapite. Hebu tuimbe wimbo huu. Yesu, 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 Jesus, Jesus. Anza kuona kwenye fikra zako. Ruhusu, ruhusu sasa fikra zako zione, ruhusu moyo wako uone, ruhusu, ruhusu macho yako yaanze kuona ile senta ya mabadiliko. Hebu ruhusu sasa, ruhusu sasa. Rapoya mandoroboshi rekapaya mandoroboshiti eroboshiarata mandoroboshiti. Funika macho yako ya nyama, funika macho yako ya nyama, alafu fungua macho yako ya ndani, fungua macho yako ya moyo wako, funika macho yako ya nyama, funika macho yako, funika macho yako ya nyama, alafu fungua macho yako. Hata kama huwezi kuyafungua, uyalazimishe kufunguka, yaone kitu, yaone kitu, yaone kitu. Raposhataraba. Yuko Roho Mtakatifu mahali hapa, anafungua macho ya mioyo yetu, anafungua macho ya mioyo yetu, anaondoa upofu, anaondoa upofu uliowekwa na Mungu wa dunia hii, anaondoa upofu, anaondoa upofu, anaondoa utaji, anaondoa magamba yaliyo kwenye macho ya moyo wako. Hebu ruhusu macho yako ya ndani sasa yapate kuona, ruhusu macho yako ya ndani yapate kuona. Rekapa yimendoroboshatarababa. Unaweza kufungua kinywa chako kama mwambie Bwana, na ruhusu macho yangu ya ndani yapate kuona, na ruhusu macho yangu ya ndani, macho ya moyo wangu yapate kuona baraka ndani ya Kristo, yapate kuona utukufu ndani ya Kristo, yapate kuona utajiri ulio ndani ya kuitwa kwangu. Hebu fungua sasa, fungua macho yako ya ndani kwa kumwambia Bwana, fungua kinywa chako mwambie Bwana, nayafungua macho yangu ya ndani, nayafungua macho yangu ya roho, nayafungua macho yangu ya moyo, nafungua macho yangu ya dhamira zangu. Rekapa yerekeperiabatoroboshata. Yesu, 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 nakuita Yesu. Ita Yesu. Kama ulivyokuwa unaona mbinguni, uone duniani. Ona tena, pata macho ya kuona tena. Naondoa magamba yaliyowekwa kwenye macho ya moyo wako. Naondoa tongo tongo, giza, roho ya upofu iliyokaa kwenye macho yako. Naondoa blanketi, naondoa pazia lililowekwa kwenye macho yako. Nafungua macho yako, nafungua macho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea dawa ya kuona, pokea dawa, macho yako yapate kuona, macho ya ndani yapate kuona, macho ya rohoni yapate kuona, macho ya nia yako yapate kuona, macho ya moyo wako yapate kuona tena.
Kama jinsi alivyo, hatabaki kipofu kama alivyo, hatabaki na tongotongo kama alivyo, hatabaki na magamba hayo kama alivyo. Asante kwa ajili ya hatua nyingine, asante kwa ajili ya mpya, mwanzo mpya, asante kwa ajili ya hatua mpya, asante kwa ajili ya kuelekea kuona, asante kwa ajili ya kufungua macho yake. Asante Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Asante kwa ajili ya hatua mpya. Hatua, hatua, hatua moja.